Na moja kwa moja kwa taarifa zetu za spoti, timu za Kenya Police na Sikh Union zilitawazwa mabingwa wa mwaka huu wa mashindano ya mchezo wa hoki ya Vaisakhi ambayo yalimalizika leo katika uwanja wa Sikh Union hapa mjini Nairobi. Mashindano hayo ambayo yanaandaliwa kwa mara ya kwanza humu nchini katika muda wa miaka 18 ni sehemu ya sherehe za kidini ambazo zinaandaliwa kila mwaka na jamii ya Sikh kote duniani.
Sikh Union ilishinda Malaysia mabao 2-1 kwenye mechi ya fainali iliyochezwa leo katika uwanja wa Magongo wa Dashmish na kujipatia ubingwa wa mwaka huu katika kitengo cha wachezaji waliostaafu. Timu hiyo ilijipatia ushindi huo kutokana na mabao mawili yaliyofungwa na Asif Ali katika dakika za 7 na 59. Wakati huo huo, timu ya Kenya Police ilifanya mashambulizi makali na kuishinda timu ya Western Jaguars mabao 3-2 kwenye fainali ya kitengo cha kawaida. Mashindano hayo yalishirikisha timu kutoka Uingereza, Malaysia na wenyeji Kenya.
Malaysia, so they were quite strong. We had other local teams which are also very strong, but we tried our best.
A good tournament, and once we win, I believe no tournament is supposed to be a setback.
Kupata ushindi si kitu rahisi na tutaendelea kujikaza hadi kwenye mchezo ambao unakuja next week, bado tuko na Butali.
Had some players from like Malaysia. We also had some international players who also play in Kenya, and we had a chance to play with them, so it was a good experience.
We had come in with the hope of winning the championship, but we fell short, so we have our work cut out.
Klabu cha Sikh Union kimeahidi kusaidia katika ukuzaji wa mchezo wa hoki humu nchini.
Every weekend we have over 150 boys and girls age of 3 years old to 10 years using this facility.
Wizara ya michezo ilisema itafanya mashauriano na shirikisho la mchezo huo humu nchini katika juhudi za kuirejesha mchezo huo katika hali yake ya awali.
Hockey is a game that must be played on the right surface, okay? And the AstroTurf we have just unveiled here is the way to go. And we definitely have a plan to invest in this kind of surface. I have already made an appointment with the leadership of hockey in the country, and we will be sitting down with them to identify spaces that require and must get this kind of AstroTurf.
Mashindano hayo yalizivutia jumla ya timu 11 ambapo 5 zilishiriki katika kitengo cha wachezaji wenye umri zaidi ya miaka 45, ilhali nyingine 6 zikashiriki katika kitengo cha kawaida. Nora Mwangi, Dira ya Magwiji.